Waheshimiwa waandishi wa habari, habari za mchana. Niwakaribishe kwa mara nyingine tena katika mkutano wa wanahabari, na kabla sijaenda mbali, na nafikiri mnatufahamu, mimi na mwenzangu mnatufahamu sana, lakini naomba nitoe utambulisho ambao huwa hatutoi mara nyingi sana, hivyo vingine mnavifahamu. Naomba nijitambulishe mimi kama mgombea wa nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika katika uchaguzi unaotazamiwa kufanyika tarehe 18 ya wiki ijayo ya mwezi huu, tarehe 18 Machi. Na nimeambatana na mgombea mwenzangu, na yeye mnamfahamu sana kwa kofia mbalimbali ambazo amevaa na ambazo anaendelea kuvaa, lakini naomba nimtambulishe Lawrence Kego Masha, wengi mnamuita Lau, na yeye vile vile ni mgombea wa nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika katika uchaguzi ambao nimesema utafanyika tarehe 18 ya wiki ijayo. Tuko wawili, lakini naomba nitoe taarifa kwamba kama isingekuwa kwa dharura ya mkutano huu, mgombea mwenzetu wa tatu wa nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika, Francis Kwilabia Stola angekuwa na sisi leo, pamoja na mgombea wa nne, Kakalau ananiambia Victoria Mandari, na yeye vile vile isingekuwa ni uharaka wa mkutano huu, na yeye vile vile angeungana na sisi katika mkutano huu. Hatujafanikiwa kumpata mgombea wa tano, anaitwa Mwapongo, lakini hawa wawili ambao nimewataja hawapo na sisi kimwili, lakini nafikiri kiroho, sio kiroho ile ya kanisani, lakini kiroho ya shughuli hii ya leo, nafikiri ni sahihi kusema wako pamoja na sisi, na tutakayoyasema hapa yatawakilisha msimamo wao. Sasa wanahabari, tumeomba tukutane na nyie ili kuzungumza matukio ambayo yamejitokeza katika hiki kipindi cha wiki mbili au tatu, na hasa hasa ambayo yametokea katika wiki hii yanayohusiana na swala la uchaguzi wa uongozi mpya wa chama cha mawakili wa Tanganyika TLS. Mnafahamu kwa sababu mmeandika sana, mnafahamu kwamba uchaguzi huu umepangwa kufanyika wiki ijayo. Mnafahamu vile vile kwamba kumetolewa matamshi makubwa sana kuhusiana na uchaguzi huu, na makubwa kwa maana kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya chama cha mawakili wa Tanganyika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingilia moja kwa moja, imejiingiza moja kwa moja katika swala la nani anapaswa kuwa kiongozi au nani wanapaswa kuwa viongozi wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Haijawahi kutokea tangu Tanganyika Law Society ilipoanzishwa 1954 kwa serikali kujiingiza katika kinyang'anyiro cha nani wawe viongozi wa TLS kama ambavyo imetokea kwenye uchaguzi huu. Na moja ya vitu vya kushangaza ni hicho. Hilo la kwanza. La pili, kwa sababu ya kujiingiza kwa serikali kwa namna ambayo nimeisema, Tumeona kitu kingine ambacho vile vile hakijawahi kutokea kabisa katika historia ya miaka 63 leo ya maisha ya Tanganyika Law Society. Tanganyika Law Society ina umri mkubwa kuliko Tanzania yenyewe, kuliko nchi yetu yenyewe kama nchi huru. Katika miaka 63 ya historia ya Tanganyika Law Society hatujawahi kuona mtu yeyote, awe mwanachama au sio mwanachama wa Tanganyika Law Society, awe wakili au sio wakili, akienda mahakamani kupinga kufanyika kwa uchaguzi ambao sheria iliyoianzisha TLS na kanuni zake zinasema uchaguzi wa viongozi wa TLS ufanyike kila mwaka, katika kila mwaka. Haijawahi kutokea mwanachama yeyote wa Tanganyika Law Society akaenda mahakamani kupinga kufanyika kwa uchaguzi ambao sheria imeelekeza ufanyike kila mwaka. Sasa basi, ni mambo gani hasa yametokea? Na nimesema mnayafahamu. Msimamo wa rais kama ambavyo umeelezwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison George Mwakyembe, na yeye amewahi kuwa wakili, sina hakika kama bado ni wakili, sijamuona kwenye orodha ya juzi iliyotolewa kwa ajili ya uchaguzi huu. Lakini msimamo wa serikali kama ulivyotolewa na Waziri Mwakyembe ni kwamba serikali yake haitaruhusu TLS kuongozwa na kiongozi au viongozi ambao vile vile ni wanachama au viongozi wa kisiasa. Huo ndio msimamo wa serikali kama ambavyo umeelezewa na Dr. Mwakyembe. Hawataruhusu na hawatakubali TLS kuongozwa na viongozi au wanachama wa vyama vya siasa. Na nafikiri sitakosea, kwa sababu ya msimamo huo ndio maana kuna wanachama wa TLS jana wamefungua mashauri katika Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam na katika masjala ya Dodoma ya Mahakama Kuu, wakiomba mahakama itoe amri ya kuzuia uchaguzi huo. Sasa mimi mnafahamu, halihitaji kuwa mbobezi sana katika masuala ya nchi hii. Mimi ni kiongozi wa chama, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Vile vile ni mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Singida Mashariki, na vile vile ni msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwenye masuala ya katiba na sheria, na ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, na juu ya yote hayo ni mwanasheria mkuu wa Chadema. Sasa vyote hivyo, linapokuja swala la uchaguzi wa uongozi wa chama cha mawakili wa Tanganyika, nafasi zote hizo nilizonazo hazina maana hata moja. Hazina maana hata moja. Inapofika uchaguzi wa uongozi katika chama cha mawakili wa Tanganyika, kitu pekee chenye maana ni je, wewe ni wakili mwenye sifa zote zinazotakiwa ili kuweza kugombea nafasi ya uongozi unaotaka kugombea katika chama cha mawakili? Habari ya uongozi wa chama bungeni, mahali popote pale, narudia tena, inapofika masuala ya uchaguzi wa uongozi wa chama cha mawakili wa Tanganyika, kwa mujibu wa sheria na kanuni zake, masuala yote hayo ni masuala ambayo hayana maana yoyote. They are completely irrelevant.
Kitu pekee ambacho ni relevant ni je, wewe ni mwanachama ambaye kanuni zetu za uchaguzi zimesema you are in good standing, una sifa za kugombea? Na sifa, wewe ni wakili wa kujitegemea, umelipa ada zako zote za uwakili, umelipa kodi kwa Musa, umelipa kodi ya serikali, umepata clearance ya TRA ya kodi, una leseni ya biashara. Kwa nafasi ya urais ambayo mimi na Mheshimiwa Lau Masha tunagombea, wewe umekuwa mwanachama wa chama cha mawakili kwa miaka 10 na zaidi. Hizo ndio sifa pekee za kugombea nafasi ya urais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kwa mujibu wa sheria ya chama cha mawakili wa Tanganyika ya mwaka 1954 na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hiyo. Na mimi nadhani Dr. Harrison Mwakyembe, daktari wa sheria na waziri wa katiba na sheria, anayafahamu. Kama hayafahamu, basi itakuwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo basi matamko yoyote ambayo yametolewa na mtu yeyote kwamba kuna wagombea hawana sifa ya kugombea, hawawezi wakagombea kwa sababu tu ya uongozi wao katika vyama vya siasa, kwa sababu tu ya nafasi zao za uongozi ndani ya bunge au kwingineko, matamshi ya aina hiyo, naomba niseme kwa upole kabisa, yako nje kabisa ya utaratibu wa sheria iliyounda TLS na kanuni zake kuhusiana na uchaguzi. Na maana yake ni kwamba inapokuja tarehe 18 ya mwezi huu, siku ya Jumamosi ijayo, ya wiki ijayo, mimi, Mheshimiwa Lawrence Masha, Francis Stola, Victoria Mandari pamoja na huyo watano, jina la kwanza linanitoka toka, lakini anaitwa Mwapongo jina la pili, tutakuwa wagombea halali na tunatazamia kupigiwa kura na wanachama wa chama cha mawakili ambao wana sifa za kupiga kura, wale ambao hawadaiwi deni lolote katika TLS. Kwa tutaenda kwenye uchaguzi kwa msingi huo na si kwa msingi wowote ule. Nimesema masuala ya uongozi wa chama hayatambuliwi kabisa na sheria iliyounda Tanganyika Law Society. Hayatambuliwi kabisa. Watu katika taratibu za uchaguzi za chama cha mawakili kuna kamati ambayo imeundwa kusimamia uchaguzi, inaitwa kamati ya uteuzi, Nominations Committee. Na kamati hii inaongozwa na Dr. Kibuta Ongwamuhana ambaye ni rais wa zamani wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Na kamati ya Kibuta Ongwamuhana kazi yake iliyoifanya ya kwanza kabisa ilikuwa kupokea fomu za uteuzi za wale wote waliotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi ujao wa TLS, na kuangalia fomu baada ya fomu, jina baada ya jina, ili kujiridhisha nani anastahili kwa sifa na vigezo vya kisheria vilivyopo kugombea kwenye nafasi anayotaka kugombea. Sasa kamati ya Kibuta Ongwamuhana imenipitisha mimi, imempitisha Kakalau, imempitisha Vicky Mandari, imempitisha Francis Stola na imempitisha Advocate Mwapongo kugombea nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Hatuhitaji baraka za Dr. Mwakyembe, hatuhitaji baraka za Rais Magufuli, hatuhitaji baraka za mtu yeyote yule.
Tunahitaji baraka ambazo tumezipata za Nominations Committee ya TLS, na wiki ijayo tunaenda kuwaomba wanachama wa Tanganyika Law Society watupigie kura. Wao ndio waamuzi pekee wa nani atakuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kwa mwaka huu unaokuja. Naomba hilo nilimalizie hapo. Nizungumzie kesi alafu nikuruhusu Mheshimiwa Masha na wewe uzungumze. Jana tumepata taarifa kwamba kuna wenzetu wawili wamefungua mashauri Mahakama Kuu ya kupinga uchaguzi huu. Taarifa tulizopata ni kwamba katika Mahakama Kuu masjala ya Dodoma, wakili Godfrey Sabato John Wasonga ambaye yuko based Dodoma amefungua kesi akiomba, amefungua kesi dhidi ya Tanganyika Law Society na mwanasheria mkuu wa serikali akiomba Mahakama Kuu itoe amri ya kuzuia uchaguzi. Hawa ambao wamekuwa wanasema, kina Mwakyembe ambao wamekuwa wanasema Lissu hana sifa, hafai, hafai, hafai. Kesi iliyofunguliwa na Godfrey Wasonga ni kesi ya Wasonga dhidi ya TLS na mwanasheria mkuu wa serikali. Na jana hiyo hiyo imefunguliwa kesi nyingine hapa Dar es Salaam kwenye masjala ya Mahakama Kuu na wakili Onesmo Mpinzile, na wadaiwa wanaolalamikiwa ni wale wale wanaolalamikiwa Dodoma, Chama cha Mawakili Tanganyika na mwanasheria mkuu wa serikali. Godfrey Wasonga na Onesmo Mpinzile ni wanachama wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Lakini muhimu zaidi, kwa sababu ya kesi hii, ni wanachama vile vile wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ambao wamepiga kelele mwezi mzima huu kwamba tusiingize siasa katika shughuli za TLS, wao ndio wa kwanza kuingiza siasa. Godfrey Wasonga mimi amenisumbua tangu mwaka 2010. Alikuwa wakili wa wale wana CCM walionishtaki wakitaka nifutiwe ubunge, na mwaka juzi 2015 alinishtaki vile vile. Ni mwana CCM. Onesmo Mpinzile ni mwana CCM mwingine, na mwaka jana baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka juzi walishtaki jimbo la Kilombero mwana CCM mmoja anaitwa Asenga, Abubakari Asenga alifungua kesi dhidi ya Mheshimiwa Peter Ambrose Juakali. Juakali au Juakali, wakili wake alikuwa Onesmo Mpinzile. Sasa wana CCM hawa na mawakili hawa leo wamekwenda mahakamani wakitaka uchaguzi ambao sheria inasema ufanyike kila mwaka kwa mujibu wa sheria uzuiliwe. Naomba nimalizie kwa kusema mambo mawili. La kwanza, Godfrey Wasonga huyu aliyefungua kesi Dodoma, na yeye ni mgombea vile vile katika huu uchaguzi ambao anataka uzuiliwe. Anagombea nafasi ya ujumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Tutawapatia baadaye orodha ya wagombea wote kwenye nafasi ya wajumbe wa Governing Council ya Tanganyika Law Society. Godfrey Wasonga ni mgombea, anataka awe mjumbe wa Baraza Kuu la TLS katika huu uchaguzi. Jambo la pili, wote wawili kwa vile ni wanachama wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika walikuwa na nafasi ya kuweka mapingamizi baada ya kamati ya uteuzi kutangaza majina ya wagombea. Kulikuwa na kipindi cha karibu wiki mbili cha kuweka mapingamizi dhidi ya wagombea walioteuliwa. Hiyo fursa ya kuweka mapingamizi mwisho wake ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa pili.
Hakuna hata mmoja wao aliyeweka pingamizi hata moja kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi za chama cha mawakili. Itabidi wakatuambie ilikuwaje wakaacha kupinga uchaguzi huu kwa utaratibu uliowekwa na sheria, wanakimbilia mahakamani. Lakini la mwisho nimwachie Kaka Masha ni kwamba tuna wasiwasi kwamba kuna njama. Hawa washtakiwa hawa, Tanganyika Law Society na Attorney General, tuna hofu kwamba hawatajitetea vya kutosha, watakubali mashtaka ili uchaguzi uzuiliwe. Sasa uchaguzi ukizuiliwa, sisi tunaogombea maslahi yetu yatakuwa yamevurugwa kweli kweli. Kwa sababu hiyo na kwa mujibu wa taratibu zinazoruhusiwa kisheria, sisi ambao tunagombea na wapiga kura wanaotaka, katika kati ya leo na siku ya Jumatatu inayokuja, tutapeleka maombi haraka iwezekanavyo katika Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam na Mahakama Kuu Masjala ya Dodoma ili tuunganishwe kwenye kesi ile kama wadaiwa. Tutanunua ile kesi ili kusije kukawa na njama za uongozi wa sasa wa TLS kuendelea kuongoza baada ya muda wao wa kikatiba kuisha, na kusije kukawa na njama ya kuzuia uchaguzi na wale ambao wanataka kuvuruga TLS wakafanikiwa. Kwa hiyo mimi na mwenzangu pamoja na wagombea wengine katika muda huu wa siku 2-3 zijazo tutahakikisha tunafungua maombi katika mahakama ambazo kesi hizi zimefunguliwa ili tusije maswala ya uchaguzi huu yasije yakaamuliwa nyuma ya migongo yetu na juu ya vichwa vyetu. Tupate nafasi na fursa kamili ya kuiambia mahakama kwa nini maombi hayo ya kuzuia uchaguzi hayana mbele wala nyuma. Kwa tutaomba tuunganishwe. Siasa au kitaanza kushabikia mambo ya kisiasa, hiyo hofu ni inatokea wapi? Tanganyika Law Society imeundwa kwa mujibu wa sheria. Majukumu yake yamewekwa kwa mujibu wa sheria. Mamlaka yake, powers za viongozi wake yamewekwa kwa mujibu wa sheria. Kiongozi yeyote atakayejaribu kwenda nje ya utaratibu uliowekwa na sheria atadhibitiwa haraka iwezekanavyo na wanachama wake. Kumbuka hiki ni chama cha mawakili. Hiki sio chama cha walei. Ni chama cha watu wanaojiita mawakili wasomi. Kwa kiongozi yeyote atakayejaribu kwenda nje ya utaratibu wa kisheria uliowekwa kuhusiana na TLS atadhibitiwa haraka iwezekanavyo na wasomi hao. Kwa hii hoja ya hofu ya Mwakyembe kwa kweli ni totally unfounded. Totally. Na anatakiwa afahamu hivi kwa sababu kama nilivyosema ni daktari wa sheria. Hofu ambayo pengine haisemi sana ni kwamba kama TLS ikisimamia masuala ya utawala wa sheria kama lilivyo jukumu lake, ni wangapi ambao watabaki salama katika nchi hii katika mazingira ya sasa? Tukianza kuzungumza utawala wa katiba, utawala wa sheria, kuna watu wengi sana watapata wasiwasi kweli. Baada ya kusema yote haya, naomba Mheshimiwa Lau Masha nikupe nafasi na wewe uzungumze, na kama kutakuwa na maswali tutafurahi kujibu maswali yenu.
Hapa afadhali kidogo eh? Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Lissu kwa yale aliyoyasema, na nichukue fursa hii kuongeza ya kwangu machache. La kwanza, ningependa kuchukua fursa hii kusisitiza kwamba mimi Mwenzangu hapa pamoja na wagombea wote wa nafasi ya urais ya Chama cha Mawakili Tanzania, yani TLS, hakuna mmoja wetu ambaye ameamua kuingia na kugombea kutokana na sababu za kisiasa. Hilo niliweke wazi na ushahidi upo. Mimi pamoja na kwamba mimi sina nafasi ya uongozi ndani ya Chadema na ni mwanachama wa Chadema, mimi ndiye nilikuwa mwanachama wa Chadema wa kwanza kuchukua fomu, yani ile nomination process ya kugombea nafasi ya urais wa TLS. Tukiangalia utaratibu uliokuwepo, muda wa kupeleka nominations ilikuwa nafunga, nafikiri ilikuwa tarehe 3
Ya mwezi wa pili.
ya mwezi wa pili. Pale tulipokuwa tumefunga ule muda wa kupeleka forms zile za nomination, Mheshimiwa Lissu alikuwa hajaingia katika uchaguzi huu. Ni mimi peke yangu ndio nilikuwa nimeingia. Mheshimiwa Lissu alikuja kuchukua kukamilisha ile nomination process baada ya muda wa kushiriki katika uchaguzi kuongezwa, muda wa kuchukua fomu kuongezwa. Kama tungekuwa na njama ya kisiasa, isingekuwa rahisi Mheshimiwa Lissu na mimi wote kuchukua fomu kugombea nafasi hii. It would have not been possible. Kilichomfanya Mheshimiwa Lissu aamue kuingia ni kwamba kabla hajachukua fomu na muda ulipokuwa naisha, na yuko hapa anaweza akasema mwenyewe kama anasema uongo, ni kwamba kuna matamshi yaliyojitokeza kusema kwamba hiki chama kinataka kuingiliwa kisiasa. Aliyekuwa amepeleka nomination form muda huo ni mimi hapa, mimi Masha, ambaye sina nafasi yote ndani ya Chadema, ni mwanachama tu wa kawaida. Lakini kwa sababu moja au nyingine inaelekea hiyo iliwapa watu hofu. Ndio hapo ambapo matamshi yalipoanza. Kwa wale wasiofahamu, Chama cha Wanasheria Tanzania, yani TLS, ina majukumu yaliyoainishwa na sheria yake iliyoiunda, na iko very clear. Jukumu la TLS ni kusaidia kutetea utawala bora, utawala wa sheria, na kusaidia Watanzania wapate fursa ya kupata haki, yani access to justice. Hiyo ndio objective ya TLS. Na of course kuwaongoza wanasheria kutokana na maadili yetu na procedure zetu. Niliamini nilipochukua form kwamba kutokana na uzoefu wangu, nimekuwa wakili sasa hivi, huu ni mwaka wa 21, kwamba nilikuwa na uwezo wa kuwaongoza wanachama wa TLS, na ndio maana nilikubali kuwa nominated na ndio maana ninashiriki katika uchaguzi. Tungekuwa tuna njama ya kisiasa, narejea tena kusema kwamba isingekuja tokea kwamba sisi wawili tungeingia kuchuana kwenye hili, hiyo isingefanyika. Waliofanya hii process yote iwe ya kisiasa, actually ukiniuliza mie, yani politicization ya hii process, ni wale walioanza kutamka kwenye majukwaa kwamba siasa inaanza kuingilia, sio sisi. Kampeni zetu zilikuwa zinaenda bila kelele. Tulichokuwa tunasisitiza ni yale ambayo yanatuhusu sisi kama wanasheria ndani ya chama chetu cha wanasheria. Tulikuwa hatuna issue ya kisiasa na wala hatuendi kuongelea. Yani ukiangalia sheria yetu iko, hakuna sehemu ya kuongelea masuala ya kisiasa kwenye chama cha TLS.
Na nasema hayo kwa sababu yale ambayo nimewaelezeni kuhusu utawala bora, utawala wa sheria, haya ni mambo ambayo yako wazi, hayana chama, hayana dini. Aidha unafata sheria, hufati sheria, si ndivyo? Utawala bora, utawala wa sheria haina swala la chama, ni plain and simple. Sheria inasemaje? Inafatwa, haifatwi? Very simple. Tungetaka kufahamu kutoka kwa wale ambao wana hofu na watu wa aina fulani kuchukua uongozi wa TLS, wana nia gani katika kuchezesha labda utawala bora na utawala wa sheria, kiasi kwamba hawataki watu fulani ndio wawaongoze wanasheria wa Tanzania. Na washangaa sana mawakili wenzangu hao wawili ambao wamejitokeza kupinga uchaguzi huu kuendelea. Na naamini ndio maana hata katika regulations zetu sisi huwa tunaangalia kwamba ili kuwa kiongozi lazima uwe umefikia muda fulani wa miaka wa kuwa mwanachama, kwa sababu wanataka experience kidogo. Kama alivyoeleza hapa ndugu yangu hapa mwanasheria wakili msomi Mheshimiwa Lissu, tuna utaratibu ndani ya TLS. Leo hii tunavyoongea, hizi regulations ambao hawa wamekimbilia kwenda kuzipinga mahakamani, kuna wanasheria ambao nao waliona kuna tatizo A au B, wameamua wao kufata taratibu ambazo zipo. Wamefile motion kwa muda unaotakiwa ndani ya kipindi ambacho kinatakiwa, wameipeleka kwenye secretariat ya TLS na inatakiwa kujadiliwa tarehe 17 naamini pale Arusha. Huo ndio utaratibu wetu. Una tatizo na regulations, unaandaa waraka wako, unapata wanasheria wenzako kuja kuweka sahihi kwamba wanakubaliana na wewe, unaipeleka kwenye secretariat, inajadiliwa na wanachama wa TLS kwenye mkutano wao. Kwa nini safari hii wameamua kwamba pia wanajaribu kuzuia na uchaguzi, ambapo motion wangeweza kuleta na ingesikilizwa na wangekuwa na hoja ingeweza kupita? Tena cha ajabu zaidi, na naamini kwamba mawakili wa serikali wako wananisikiliza vizuri, kwa sababu wao ndio watapewa jukumu la kuingia humo kwa niaba ya serikali. Sheria ya TLS iko wazi kabisa. Ukienda kwenye section 32 subsection 2 ambaye inaongelea swala la kanuni za TLS, inasema kwamba kanuni za TLS zinaanza kutumika pale ambapo council ya TLS imezipitisha. Kwenye ile kesi ya Dodoma naamini kinacholetwa ni eti ni kwamba hazikuwekwa kwenye, hazijasajiliwa kisawasawa
Hazikusainiwa na rais aliyekuwepo.
na rais aliyekuwepo pale ambapo zimekuwa gazetted. Lakini ukisoma sheria yetu iko wazi, huna haja ya kupeleka hivi vitu kwenye gazeti. Zinatumika moja kwa moja council itakapopitisha, alafu baadaye zinaenda kwenye mkutano kupata confirmation kwa kupitia kwenye special resolution, jambo ambalo lilifanyika.
Zipitisha.
Kama wao hawakuhudhuria mkutano uliopitisha, tatizo ni la kwao, na wasitupotezee muda sisi kama wanachama wa TLS kufanya majukumu yetu chini ya sheria yetu ya kuhakikisha kwamba nchi hii inaongozwa katika njia ya utawala bora na utawala wa sheria. Nasisitiza kwamba sisi ambao tumesimama hapa, tumekaa hapa mbele yenu pamoja na wenzetu ambao kwa bahati mbaya wameshindwa kufika hapa leo kutokana na majukumu yao mahakamani, Hatuna nia ya kuanza kugombana na serikali wala na mtu yoyote yule mwingine. Sio lengo letu. Lengo letu ni kupata fursa ya kutimiza wajibu wetu chini ya sheria yetu kama wanasheria ambao ni wanachama wa TLS. Leo hii ninavyosema, hizi kelele zimeanza kwamba inaingiliwa kisiasa kabla Mheshimiwa Lissu hajachukua fomu. Alikuwa anajulikana chama chake ni Masha tu, lakini mimi sina nafasi wala cheo ndani ya Chadema. Ina maana kwamba na wale wengine basi wangepigiwa kelele, kwa sababu inawezekana wengine sijui ni TLP, sijui ni CCM, siwezi jua kwa sababu hatujawahi kuulizana, kwa sababu sisi kwenye chama chetu haituhusu. Hawa wanaosema kwamba hii ni ishu ya Mheshimiwa Lissu sio kweli. Walianza kelele hizi kabla Mheshimiwa Lissu hajaingia. Ni kwamba alipoingia ndio wakaanza wakaendelea zaidi. Lakini ningependa kusisitiza kwamba kuwa mwana CCM, kuwa mwana TLP, kuwa mwana Chadema sio kigezo cha kupewa urais wa TLS wala kukatazwa kugombea, na hilo kamwe tutalipigania. It is not fair. Lazima turudi kwenye masuala ya msingi kuhusu TLS, maana yake ni nini na kazi yetu sisi wanasheria ni nini. So sisi kwa upande wetu, kama alivyoeleza Mheshimiwa Lissu, tutaiomba mahakama kwamba na sisi tuunganishwe na hizo kesi. Tunawaomba wanachama wa TLS wajitokeze kwa wingi kuja Arusha kwa ajili ya mkutano wetu. Kuna mengi ambayo tunatakiwa kukaa na kuyaongelea kwa pamoja kama wanasheria. Tuna imani kwamba tunaweza tukajenga TLS yenye nguvu, TLS ambayo ina umoja na TLS ambayo inakaa na inasimama kutetea haki za Watanzania na wanasheria wanachama wake. Nafikiri nimesema ya kutosha, labda kama alivyoeleza Mheshimiwa Lissu, kama kutakuwa kuna maswali, sijui tunaongoza vipi haya.
Maswali.